Mwili wa mpendwa rafiki yetu, mama yetu na ndugu yetu Maria umekwisha kuwasili ndani ya eneo la familia. Nataka nikwambie tu kwamba tukumbuke maandiko yanasema kila binadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Ni kweli huchanua kama maua, lakini uzima kama mshumaa. Ni nyakati ambazo familia ina huzuni, na hili limetuhuzunisha sana. Ni kweli limetuumiza kweli, lakini tunachoweza kusema ni kwamba Mungu wa mbinguni anapofanya maamuzi yake ni magumu sisi kuyapokea, lakini hatuna budi kumwambia asante. Asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa ajili ya kaka zake na dada zake, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya kila mmoja, mashemeji na wote ambao tumeungana pamoja. Tunakushukuru maana tunajua wewe ni Mungu wetu na utabaki kuwa Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakurudishia wewe sifa daima. Mungu endelee kuinuliwa na kutukuzwa hata kwa maisha yake. Asante kwa zawadi ya Mary hata tulipokuwa naye katika ulimwengu huu. Sasa umemtoa aje kwako. Tunakushukuru maana Mungu ulimwandalia na kwa kuwa mpango wako ni kila mmoja arudi kwako. Asante maana mpango wako unakamilika kwa namna ambavyo Mary amerejea kwako kwa namna hii ya kutuacha na kurudi nyumbani kwa Baba. Asante hata kwa ajili ya siku hii. Nakushukuru kwa ajili ya safari kutoka kule Dar es Salaam. Mungu umekuwa nasi na tumekuona. Tumekuona hata tulipoanza safari, tumekuona katika safari na hata sasa tunaendelea kuona tukiwa hapa nyumbani. Tunakusema asante kwa ajili ya kila mmoja. Na hata saa hii Mungu wa mbinguni, tunajua familia wameguswa na msiba huu. Na Mungu tunakuomba Roho yako Mtakatifu akapate kwenda kuwaganga majeraha hayo, akawe faraja yao, akawe kila kitu kwao kwa sasa. Tumaini lao ni kwako ye Mungu. Na zaidi ya yote tunaweka siku mikononi mwako Mungu, tukiomba ukaanze nasi na kumaliza nasi kupitia Roho yako Mtakatifu. Tumeomba haya yote kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amina.
Karibishe aliyeandaliwa kusoma historia. Wakati tunasoma historia, basi yeyote mwenye salamu ya pole, tafadhali unaweza ukamwona MC. Najua kuna vikundi, mtu binafsi, taasisi, serikali au yeyote ambaye ni sehemu ya familia na alipenda kusema neno la pole kwa familia, basi nitakukaribisha. Karibu aliyeandaliwa.
Huku huku huku, watu wengi wako huku. Asante.
Historia fupi ya marehemu Mary Pantaleo Daudi Mushi. Kuzaliwa. Amezaliwa tarehe 28 mwezi wa 3 1978 katika kijiji cha Kirima Juu. Ubatizo. Alibatizwa tarehe 14 mwezi wa 5 1979. Komunio tarehe 24 mwezi wa 7 1980. Kipaimara tarehe 29 mwezi wa 4 1982. Elimu. Alisoma shule ya msingi Kirima Juu kuanzia 1985 mpaka 1992 alipohitimu darasa la 7. Biashara. Marehemu alikuwa mjasiriamali katika mkoa wa Kilimanjaro na Arusha. Ndoa. Alifunga ndoa na Daudi Mushi mwaka 1998 katika kanisa la Moyo Safi Bikira Maria huko Arusha. Familia. Marehemu ameacha watoto 6 wa kiume na watano. Marehemu ameacha watoto 6 wa kiume, watano wa kike mmoja. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 2024 marehemu Mary Pantaleo alishafika kwenda Dar es Salaam kutokea Arusha kwenda kuwatembelea wadogo zake hadi tarehe 15 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 4 mchana alisikia vibaya na ndugu wakamchukua kumpeleka Amana hospitali na kufikwa na umauti akiwa mapokezi. Marehemu ameacha wajukuu watano. Shukurani. Tunawashukuru ndugu jamaa na marafiki kwa kipindi chote tangu kufariki kwa ndugu yetu na michango ya hali na mali kufanikisha safari ya mwisho ya ndugu yetu. Bwana ametoa, Bwana ametaa, jina lake lihimidiwe. Amina, asante.
Basi hiyo ni historia au wasifu wa mpendwa mama yetu na dada yetu Maria. Hiyo ilikuwa historia yake. Sijui ya kwangu na ya kwako itakuwaje. Ni vizuri kuiandaa mapema. Na wakati huu basi nikaribishe zile salamu za pole, salamu ya rambirambi. Kwenye listi yangu sina mtu yoyote, lakini najua upo, na kama upo basi sogea tu hapa, hata kama hujanipa hiyo taarifa, lakini wewe njoo tu moja kwa moja, nitakupa nafasi. Wale wenye salamu za pole naomba karibuni tafadhali. Wale wenye salamu za pole karibuni. Kikundi, serikali, taasisi, naomba niwakaribishe. Kama tupo, naamini kwamba alikuwa ameniambia kuhusu serikali, naamini nitampa nafasi tunapokuwa tayari. Basi ni washukuru waombolezaji wote ambao tumekuwa pamoja na toka asubuhi mpaka wakati huu. Ninaitwa MC Soka, nimekuwa nikitunza ratiba ya familia. Naomba tuwe katika hali ya utulivu. Wale ambao tuna movement yote tusipite hapa mbele, lakini pia simu zetu ni vizuri kama ya kwangu tukaweka katika hali ya utulivu.
Unazima simu yako au unaweka katika hali ya utulivu ambayo hata ikiita basi haitasumbua. Karibuni sana kwa ibada. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nimkaribishe Mchungaji Paul. Karibu.
Tuombe. Bwana Yesu, wewe ni mwema sana. Zaidi yako hakuna mwingine aliyo kama wewe. Umejivika heshima, uwezo na nguvu, hekima na mamlaka. Ulijua wazi kabisa ya kwamba tarehe na siku ya leo tutakuwepo mahali hapa kwa ajili ya ndugu yetu ambaye umeweza kumpenda, ambaye anaitwa Mary. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya watu wote ambao wameweza kufika mahali hapa Bwana, wakiweza kuomboleza kwa habari ya ndugu yetu huyu. Roho Mtakatifu, wewe ni mfariji, na mimi ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, shuka mahali hapa kama mfariji. Ninaomba ingia kwenye moyo wa huyo baba, naomba ingia kwenye moyo wa huyo mama, naomba ingia kwenye moyo wa huyo kijana wa kike na wa kiume, naomba ingia kwenye moyo wa hao watoto. Ninaomba Roho Mtakatifu, neema yako ya ufariji iweze kuingia ndani yao. Roho Mtakatifu, naomba uweze kuchukua nafasi ndani yao Bwana. Tunajua ni kweli Bwana, tulimpenda sana Mary, lakini Bwana wewe ukampenda zaidi. Kuweza kupokea kwenye mioyo yetu Bwana sio jambo rahisi. Ndio maana tunakuja kwako, kwa maana imeandikwa kwenye Zakaria 4:6 ya kwamba si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Na ndio maana Roho Mtakatifu ninakuomba tamalaki ndani yetu, ishi ndani yetu tena Bwana. Naomba utufariji, tutie nguvu, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu tena kwa uwezo wa jina lako na nguvu zako. Ninaomba watie watoto nguvu, ninaomba tia ndugu jamaa na marafiki na waombolezaji kwa ujumla. Bwana, ninaomba uwezo wako na mamlaka yako ziweze kuishi ndani yao katika uwezo wa jina lako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema shukurini Mungu kwa kila jambo, kwa maana ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Ni kweli jambo hili limeweza kutokea, tumepoteza ndugu yetu ambaye anaitwa Mary Pantaleo Daudi. Ni ngumu kupokea, lakini hata katika hili bado tunapaswa kuweza kumwambia Mungu asante, kwa sababu ni kweli tulimpenda, lakini yeye ameweza kumpenda zaidi. Tumekuja kutokea Arusha wengine, na wengine wametoka sehemu mbalimbali. Lengo kubwa tumekuja kwa ajili ya kuomboleza na kuhakikisha kwamba tumempumzisha ndugu yetu huyu katika nyumba yake ya milele. Kwa maana hiyo tumeambatana pia na watumishi wenzangu. Tutaingia kwenye neno la Mungu. Baada ya neno la Mungu basi tutaelekea kwenye mazishi, na kama tunavyojua hali yetu ya hewa jinsi ilivyo, na sisi tutajitahidi tuweze kuenda kwa muda, haswa kwa wale ambao wanaweza kutoka mbali waweze kurudi majumbani mapema. Kwa maana hiyo, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe mtumishi mwenzangu, atatupa neno la Mungu kwa sehemu fulani. Baada ya hapo basi tutaelekea pale kwenye mazishi. Karibu tafadhali.
Halo, habari ya uzima popote ulikotokea, umeonyesha upendo kwenye familia hii. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa upendo wako ulioonyesha. Biblia inasema lieni na wanaolia, furahini na wanaofurahi. Amen. Ubarikiwe sana. Msalimie jirani yako, mwambie karibu kwenye neno la Mungu. Biblia inasema yote yatapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Amen. Sisi tuko hapa kama watumishi wa Mungu kuwafariji na kuwatia moyo mlio hai. Amen.
Lakini pia tunakumbushana safari hii ya hapa duniani ina kikomo. Amina. Mwambie jirani yako huo ndio ukweli. Amen. Mwambie sasa nyamaza kulia kwanza. Neno la Mungu lipate nafasi ndani yako ili uendelee na maisha. Amen. Tunaenda kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, maana ni uzima na nuru kwetu. Tunapoenda kulisoma na kulitafakari, likaingie na kupata nafasi mioyoni mwetu, litupe nguvu za kuendelea na kazi yako. Amen. Waraka wa kwanza wa Petro 4:5. Mchungaji, naomba unisome. Twende haraka haraka. Waraka wa kwanza wa Petro 4:5.
Waraka wa kwanza wa Petro 4:5 anasema, nao watatoa hesabu kwa yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa.
Haleluya. Nao watatoa hesabu, nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Amen. Siku ya kuishi hapa duniani, siku za kuishi hapa duniani zina hesabu. Amen. Kwa kazi unayoifanya, kwa matendo yako na kwa imani yako. Amen. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba uko salama rohoni na mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mwili ni nyumba ya Mungu. Amen. Mwili ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Ni maamuzi yako kuruhusu nani aishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbuka, mfanyabiashara yoyote mwisho wa siku lazima afanye hesabu, ahitimishe, apate amepata nini katika biashara yake. Amen. Kwa hiyo Mungu aliyetuumba alituleta duniani kwa makusudi maalum, sio tumekuja kuzurura. Amen. Tuko hapa kwa makusudi maalum. Ndio maana neno linasema tutatoa hesabu maisha yetu tuliyoyaishi hapa duniani. Kwa hiyo yuko mhukumu wa haki. Kwa hiyo lazima uwe tayari kutoa hesabu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukumbushe wewe uliyoko mahali hapa unaisikia sauti hii, uwe baba uwe mama, kijana, usijisahau. Haleluya, usijisahau. Maisha ya hapa duniani ni matamu sana, lakini Biblia imeweka wazi kila jambo. Chochote unachokifanya kinachoupendeza moyo wako kuliko Mungu, basi hicho kitu kimekuwa Mungu wako. Haleluya. Inategemea na kazi uliyoifanya duniani. Anasema wote wakahukumiwa kulingana na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine unayahalalisha. Yaani kuna watu wengine wameshika maandiko fulani fulani kwenye Biblia wanahalalisha, Biblia imesema. Kwa hiyo anafanya kwa sababu imeandikwa. Biblia imesema andiko huua, bali roho anahuisha. Unaweza ukachukua andiko moja ukakimbia nalo likakunyonga.
Na limetoka kwenye Biblia hii. Tumeelewana wapendwa? Tumeelewana? Lazima ujue maana ya hilo andiko, wakati huo limeandikwa katika madhumuni gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijihalalishie dhambi na wala usijihalalishie mambo ambayo hayampendezi Mungu. Amen. Amen. Usijifariji kwa namna ya uongo. Ndio maana Biblia imesema katika kitabu cha Yohana 16:13, anasema huyo Roho atakapokuja atawaongoza awapeleke kwenye kweli yote. Atayachukua yaliyo yangu na kuwapasha habari. Yeye ni msaidizi. Kwa hiyo huwezi kudanganyika au huwezi kupotea. Andiko unalolisoma, Roho Mtakatifu yuko pale kukufundisha maana yake. Usiseme tu imeandikwa, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa tulewe, tunywe. Hapana. Roho Mtakatifu yuko pale kukusaidia, labda kama hujamruhusu achukue nafasi moyoni mwako. Halo, punga mikono yako kama unanielewa. Pigie Yesu makofi ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tumekutana hapa kwa jambo moja la mpendwa wetu. Amen. Wewe na mimi tunajifunza nini? Amen. Kwa nini unataka kwenda jehanamu kwa hiari yako mwenyewe? Amen. Una mke na watoto lakini umeacha, umetafuta nyumba nyingine. Muulize jirani yako, ni sawa? Mwambie hilo ni sawa. Mwangalie vizuri. Umeacha mume wa ndoa, umetafuta kidumu wanaita. Hiyo ni sawa? Kwa nini unajifariji na dhambi? Dhambi ni tamu, lakini mwisho wake ni chungu kama shubiri. Kijana uliye hapa, mimi hapa ni kijana, nimejitoa kumtumikia Mungu. Amen. Na wewe amua leo kusema maisha yangu yaliyobaki hapa duniani yawe utukufu kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Yatosha ulivyompa utukufu shetani. Yatosha ulivyomtumikia shetani. Sasa imebaki wewe kufanya maamuzi ya kumtumikia Mungu aliye hai, yeye aliyekuumba wewe. Haleluya. Haleluya. Usifungwe, Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasio isivyo sawa sawa. Unachokiona hata kama ni ndugu yako anataka kupeleke shimoni, mkatae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayetaka kupeleka shimoni ni nani? Haleluya. Kaa pembeni kwanza, alafu waza namna ya kumwambia Bwana huko sio kuzuri, maana ukicheza na wewe unaenda. Amen. Biblia inasema tabia mbaya inaharibu tabia njema. Kwa hiyo ni vizuri hata uchague na marafiki, amen, walio sahihi kwenye maisha yako. Mungu akubariki kwa hicho ulichokisikia. Naomba tusimame. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, o Baba, o kupokea Baba wastahili, Ekupokea mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Muumba mbinguni. Wana wakisema, wakisema, oh, wakisema akupokea. Inua mkono wako mahali ulipo, wewe uliyekuwa tayari huko kwenye moyo wako kusema Yesu ni Bwana, fuatisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia habari zako leo kwamba wewe unaokoa, unaponya, tena ni wewe utakayewahukumu wote walio na mwili na waliokufa, walio hai na waliokufa. Nimejua njia ya uzima leo, ile mbaya nimeisikia leo, hivyo ninataka kufanya maamuzi ndani ya moyo wangu. Natamani uniridhie, unikubalie, nikupokee ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana Yesu, nimesikia wewe ndio utakayewahukumu wote wenye mwili. E Bwana, katika hukumu ile natamani niwe mmoja wao watakaoingia katika ufalme wako, kuufurahia milele, kuushangilia milele. Hivyo ninakupokea ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu, maana ni wewe uliyejigharimu maisha yako pale msalabani, ili mimi nisiteseke, ili mimi niwe hai, nitembee kwenye mapenzi yako. Hivyo e Bwana, leo nakataa njia mbaya, nakataa giza, nakataa njia ya upotevu. Ninakubali kuingia kwenye njia ya uzima, kuingia kwenye njia ya uzima, kuingia kwenye nuru. Sema kuanzia sasa, kila tabia, kila roho inayonimiliki kinyume na mapenzi yako, leo naikataa. Leo nakataa kuongozwa na roho za giza kuelekea shimoni, kuelekea gizani. Ninakataa saa hii, kwa sababu nimefanya maamuzi ndani ya moyo wangu kukuishia wewe maisha yangu yote yaliyobaki hapa duniani. Kwa hiyo ninakataa kuwa chini ya miliki ya shetani. Natamani kuwa chini ya miliki yako, kwa sababu nimesikia anayenimiliki sasa ndiye mwenyeji wangu baada ya kufa. Hivyo nakataa mmiliki mbaya anayenimiliki hivi sasa, yawe ni magonjwa, yawe ni umaskini, ufukara, roho za giza, roho za kichawi, uganga na ushirikina, ninaukataa hivi leo. Haijalishi bibi yangu, babu yangu, shangazi yangu alinikabidhi mikoba, leo naikataa. Nakataa kazi za shetani, nakataa kutumikishwa.
Nakataa huo utumwa, nakataa kuitumikia mizimu, maana yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Kuanzia sasa nakubaliana na nuru na ikataa giza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwa maneno ambayo ameweza kutupatia, na kama umeweza kuitikia sala hiyo kwa kumaanisha, basi Mungu ameweza kukutoa kutoka kwenye ufalme wa giza na amekuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani masamaha ya dhambi. Tunaenda kwenye tukio la kwenda kumpumzisha ndugu yetu Mary Pantaleo Daudi kwenye nyumba yake ya milele. Kwa maana hiyo basi, ninaomba lile eneo la makaburini tusisongamane sana mahali ambapo tunaenda kupumzisha. Kwa hiyo wale ambao wanahusika kubeba mwili huu basi watachukua, watasogeza sehemu ambapo ni karibu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 50 mpaka 54. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni na waambie ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Basi naomba tuombe kwa habari ya kaburi hili na kuliweka wakfu mbele za Bwana. Bwana Yesu, wewe ni mtakatifu mwenye enzi yote. Tumesimama mbele ya nyumba hii ambayo ndugu yetu Mary Pantaleo Daudi anaenda kupumzishwa mahali hapa. Bwana Yesu, tunaomba uweza wako na nguvu zako zishuke mahali hapa, malaika zako wakitamalaki kwenye ile eneo Bwana, tunapoenda kulitumia kama eneo la maziko. Basi Bwana, tunaomba ukaishi peke yako mahali hapa, ukiweza kulinda kwa uwezo wako na nguvu zako, pasitumike kwa matumizi mengine yoyote yale isipokuwa kwa uweza na utukufu wa jina lako peke yako. Ndio maana tunakuita mahali hapa na tukipaika wakfu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Kama vile ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wake wa busara, Yesu Kristo ambaye atatutengeneza upya mwili katika mfano wa mwili wake, katika udongo, mchanga kwa mchanga, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, kujichukulia kwake mwenyewe roho ya huyu marehemu. Sisi tunauzika mwili wake tukitazamia tumaini lenye busara, lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu mwenyewe wa utukufu, kulingana na matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye anaweza kuvitiisha vyote chini yake. Basi tunaenda kushusha mwili huu uweze kuingia kwenye nyumba yake ya milele. Bwana huu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja
Na wewe pamoja
pamoja na wewe
katika
safari ye na wewe Niingie na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja, pamoja na wewe. Unaweza kumsaidia.
Tufani japo
Unificha, unificha mkononi mwake, ficha adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Basi ninaomba udongo pembeni tafadhali. Basi wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, tukitazamia tumaini la ufufuo wa mwisho. Basi taomba na watumishi wenzangu wataweza kuweka udongo, alafu kama kuna taratibu zingine za watu wataweka udongo, basi MC ataweza kuendesha.
Tuombe watumishi walioongozana na mchungaji, basi niwakaribishe kuweka udongo. Na baada ya pale basi niombe njia za kutoka na kuingia eneo hili basi ziweze kuwa wazi. Wazee wa kanisa kama wapo. Baada ya pale nitamwomba mzee wa mji huu, Mzee Kalisti Mushi.
Wanapitia wapi?
Naomba njia hapa tafadhali. Naomba njia hapa. Natapita hapa. Naomba njia hapa. Mzee wa boma hili, Mzee Kalisti Mushi, kama wapo.
Naomba kuwe na watu wengine karibu ambao wanaweza kuzuia kesi ikatokea chochote, wanaume ambao
Naomba kumwalika mama mzazi wa marehemu wakifuatiwa na mashemeji wa marehemu wakiongozwa na Ferdinand Mushi. Pia niweze kumwalika kaka wa marehemu Kusari Boro Innocent, wadogo zake marehemu pamoja na wenza wao wakiongozwa na Manka Boro. Niweze pia kualika wajomba wa marehemu wakifuatiwa na mashangazi wa marehemu Constancia Raymond. Kipekee sana pia niweze kualika mawifi wa marehemu wakiongozwa na Daudi Mushi. Familia ya Bilishoni ikiongozwa na William Kumaro. Niweze pia kualika familia ya Joakim Miuta ikiongozwa na Sultani Mushi. Baba zake wadogo wa marehemu wakiongozwa na Lasco Masika Boro, wakifuatiwa na majirani wa pande zote mbili.
Tuje na mstari mmoja ili tuweze hao wanaoingia waweze kutoka. Tuje na mstari mmoja, yani tuingie kwenye mstari huu hapa ili hao hapa waweze kutoka. Tuingie kwenye mstari mmoja.
Tuweze pia kuja na mstari mmoja ili tuweze kupata nafasi ya kuingia na kutoka.
Kwa hiyo tuombe pia tuweze kupata njia za kuingia pamoja na za kupita ili kusiwe na msongamano wa watu.
Kwa uchache wale ambao tumetajwa, basi tutakwenda kwenye utaratibu wa udongo. Kutoka Dar es Salaam tunaamini mkuu wa msafara yupo, ataweka kwa niaba ya waliokwenda. Nitaomba pia kiongozi mmoja ukoo kwa niaba ya ukoo wa Mushi, lakini kipekee upande wako pia nitaomba mwakilishi mmoja, na niombe upande wa wako kule aliko watoto au alikoolewa, basi ni vizuri tukapata nafasi ya mtu mmoja kule aliko watoto, basi naomba tupate nafasi ya mwakilishi mmoja. Baada ya pale basi tutakutana katika utaratibu wa mashada, na wote ambao hatukupata nafasi wakati wa udongo nitawakaribisha kwa ujumla wetu kulingana na listi nilionayo wakati wa kuipamba ile bustani ya amani mpendwa wetu. Tutaendelea na nyimbo mbalimbali, tenzi za rohoni, wakati mafundi wakisubiri au wakimalizika tu mafundi tutaweka kwa dharura, ili basi mchungaji akishamaliza tutarudi hapa kwa utaalamu wetu zaidi.
Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Basi mafundi mnaweza kukaribia kuendelea kufunika eneo hili.
Ondoka kutembea nuruni mwa Mungu. Zaburi ya 150 nasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Tuimbe wote wakati tunapoendelea. Niombe ile mashada yasogezwe karibu na yasogezwe usawa huu, ili basi wale ambao wanafika au usawa huu hapo, ili ambao wanafika basi waweze kupata nafasi ya kuweka na kurudi kwa utaratibu mzuri. Naomba wenye mashada, naomba turudi nayo upande huu, turudi nayo upande huu. Basi wakati mafundi anakamilisha, nitamkaribisha mchungaji sasa kuendelea.
Basi nashukuru nitaenda kuweka msalaba huu, na nitakapomaliza basi MC ataendelea na wale ambao wanawakilisha.
Tunaomba patie mchungaji ile shada la msalaba, shada la msalaba. Naomba patie mchungaji, wataweka pamoja na mchungaji walioongozana naye kwa pamoja. Naomba shada nyingine moja wataweka watumishi wa Mungu ambao wako hapa. Shada nyingine moja naomba tuwapatie watumishi wa Mungu ambao wako hapa. Basi baada ya watumishi wa Mungu nitaomba kumkaribisha mzee wa boma, Mzee Kalisti Mushi. Mzee Kalisti Mushi.
Mushi ataongoza, tutakwenda kuweka shada lile kama mzee wa boma. Watafuata watoto wa marehemu na wenzi wao wakiongozwa na Dickson Mushi. Watoto wa marehemu na wenzi wao wakiongozwa na Dickson Mushi. Baada ya pale, naomba mama mzazi wa marehemu ajiandae. Watoto wa marehemu karibuni sasa. Watoto wa marehemu karibuni. Piga picha atatuongoza namna ya kuweka ili tuweze kupata kumbukumbu hiyo.
Kule. Mnashika wote kwanza. Msiweke kwanza. Hayo maandishi nisome huko. Hiyo mama nisome, hiyo mama nisome mzee wangu. Hapo. Shikeni wote, hiyo mama nisome kwangu.
Tunashika kwa pamoja. Tushike kwa pamoja. Tushike kwa pamoja. Na tunaweka. Tuweke sasa. Pumzike kwa amani. Baada ya pale, naomba nimkaribishe mama mzazi wa marehemu. Mama mzazi wa marehemu.
Ni jambo la faraja tukiona mashemeji wa marehemu wakiongozwa na Ferdinand Mushi. Kipekee sana pia niweze kumwalika kaka wa marehemu Kusani Boro pamoja na Innocent kuja kwa ajili ya kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Kipekee sana pia niweze kualika wadogo zake marehemu pamoja na wenza wao wakiongozwa na Maka Boro. Ni jambo la faraja tukiwaona wajomba wa marehemu wakija hapa kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Kipekee sana pia niweze kualika mashangazi wa marehemu wakiongozwa na Constantia Raymond. Pia niweze kualika mawifi wa marehemu wakiongozwa na Daudi Mushi. Pia niweze kualika familia ya Milishoni ikiongozwa na William Kumaro, familia ya Joakimu Miuta ikiongozwa na Star Mushi. Ni jambo la faraja pia tukiona baba zake wadogo wa marehemu wakiongozwa na Lasco Masika Boro. Pia niweze kualika majirani wa pande zote. Ni jambo la faraja pia tukiona waliotoka Dar wakiongozwa na Rose Mosha, waliotoka Arusha pamoja na marafiki wa marehemu. Ni jambo la faraja pia tukiona nguvu kazi ukija kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Pia niweze kumwalika mrithi wa familia ya Daudi Mushi pamoja na mke wake kuja pamba kaburi la mpendwa wetu. Pia niweze kualika viongozi wa serikali kwa niaba ya serikali ukoo wa Mushi, pia niweze kualika kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu.
Jirani mmoja kwa niaba ya majirani, ndugu jamaa na marafiki, tuweze kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu.
Basi niombe na wale wote wenye mashada, basi niwakaribishe sasa kuja kulipamba kaburi la dada yetu Maria. Lakini mnapokuja basi njoo utaweka maeneo yote ambayo unaweka tu maeneo ya kiangalifu, unaweka upande huu, ukiweka upande ule.
Umeridhika?
Eh? Wamekusanya sehemu moja kama maji ya mbuzi.
Umeridhika bado?
Karibuni sana, tuendelee kupamba kaburi la dada yetu Maria. Nikaribishe majirani zake kule alikokuwa anaishi, lakini nitambue uwepo wa wale waliotoka Dar es Salaam kipekee zaidi. Basi tunayo mashada, naomba niwakaribishe. Kwa wafanyabiashara wenzake, jasiriamali wenzake, naomba niwakaribishe pia. Ukoo wa Moshi, naomba niwakaribishe kipekee. Wajukuu, kama iko mishumaa basi tujiandae kuiwasha, lakini kama tunayo mashada wajukuu, basi naomba niwakaribishe. Ndugu zako mama wanakuja, wanakuja mama kukupamba mama, wakina Mushi mama wanakuja, wanakuja mama kukupa, wakina Mushi dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, rafiki zako dada wanakuja, wanakuja dada kukupamba, jirani zako dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, jirani zako dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, rafiki zako dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, wanakuja dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, rafiki zako dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, kutoka dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, kutoka Arusha dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, wote dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, kwa upendo dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, rafiki zako dada wanakuja, wanakuja dada kukupa, kwa upendo dada wanakuja, wanakuja dada kukupamba maua. Tuombe watu wenye mashada, karibuni tafadhali, kwa wakati ambapo tunakwenda kulipamba kaburi la mpendwa wetu, na baada ya pale basi tutarudi katika eneo ambalo ulikuwa umeketi. Naomba unapofika unaweka, unasema watu wapumzike kwa amani, na utarudi kuketi kwa utaratibu. Lakini niombe wale wajukuu, niombe kama kuna ishara ya mshumaa au kama kuna mashada maalum, Basi naomba tuweze kuwasogeza au kuwaandaa wale wajukuu. Kama kuna mashada maalum au ishara ya mishumaa, basi ni vizuri tukaweza kuwasogeza karibu. Naomba tunaingia katika eneo hili, lakini upande wa kutokea basi tokea upande wa pili. Yaani ukiweka usirudi hapo hapo, mwenzako anaweza akawa nyuma yako. Naomba tuwagawie, tuwagawie. Unaweka alafu unaweza ukarudi kwa utaratibu. Nialike sasa wale wajukuu, wale wajukuu karibuni, wale ambao tunakwenda kuwasha ile mishumaa karibuni. Naomba tusogee katika eneo la kaburi, tutalizunguka kwa uwiano, yaani wengine watazunguka upande huu, wengine upande huu.
Nenda kwa kule.
Tuwasaidie kuwasha mishumaa hiyo.
Nenda kule.
Tupate maelekezo ya mpiga picha. Naomba tuwasaidie kuwasha mishumaa, tuwasaidie kuwasha mishumaa hiyo, tuwashe mishumaa hiyo. Naomba tuwashe,
Hao wadogo, hebu wapeleke kwa hiyo. Wapeleke kwenye huko, walete.
tuwasaidie na hao wadogo, tuwashe mshumaa.
Pita. Pita, pita huko.
Tumbukiza tu, ukiwasha kwa jirani yako.
Pita nyuma. Pita huko, pita. Nenda kule. Nenda kule.
Basi tukishawasha tushikilie juu mshumaa huo. Ukishawasha ushikilie juu, ushikilie mshumaa huo juu. Tutashusha taratibu sasa, tutashusha taratibu taratibu, shusha taratibu, tuongoze kwa wadogo. Tunaweka sasa, tuweke taratibu, tuwasaidie, weka chini, shusha chini taratibu, tuweke watoto, tuweke chini taratibu.
Sio huko katikati, keni pembeni. Huko pembeni, pembeni. Sio katikati.
Baada ya pale basi watoto tubaki, wajukuu tubaki hapo hapo, alafu nimkaribishe mchungaji kuweza kuhitimisha. Na tumemaliza kuipamba kaburi. Baada ya pale basi mchungaji atahitimisha, na baada ya pale basi tutasikiliza neno la familia pale nyumbani.
Rudi nyuma kidogo. Nyuma.
Tutarejea pale nyumbani kusikiliza neno la familia au neno la ukoo kwa niaba ya familia au yule aliyeandaliwa. Karibu baba mchungaji.
Basi kwa muda, naomba tumshukuru Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu, wewe ni mwema sana. Asante Bwana, kuanzia wakati tumeanza shughuli hii mpaka sasa tumeweza kufikia tamati. Mungu wangu, asante kwa upendo wako na ukamilifu wako na fadhila zako na neema yako. Tazama Bwana, watu wote ambao tuko mahali hapa, watoto pamoja na wajukuu ambao pia wameweza kuzunguka eneo hili. Bwana Yesu, ninaomba baraka zako, ninaomba neema yako, ninaomba ulinzi wako Bwana, ninaomba neema ya malezi zilizoshuka juu yao. Inua watu kwa ajili yao kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Ili nafasi iliyoko ndani ya mioyo yao Bwana ya upweke, ninaomba ukaijaze peke yako Bwana, kwa sababu wewe unaweza kujaza Mfalme, kwa uwezo wa jina lako na nguvu zako na mamlaka yako Mungu wetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ni mwaminifu na ni mwema, na kaburi hili Bwana litatumika Bwana kwa matumizi ambayo tumeweza kuyafanya mahali hapa. Ninaomba isiwe vinginevyo, naomba hata ufalme wa giza unapotaka kujihudhurisha mahali hapa, ninafunga huo mlango kabisa katika jina la Yesu Kristo. Malaika zako watamalaki mahali hapo wakilinda ili eneo, e Bwana, kwa uwezo wa jina lako na nguvu zako. Tunakushukuru Mungu wetu, tunatamatisha shughuli hii katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Niwashukuru nyote kwa utulivu mkubwa Na kwa namna ambavyo tumeendelea kuwa sehemu ya faraja kwa familia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba nitoe matangazo machache kwa niaba ya familia. Basi tunapenda kuwashukuru, tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya dada yetu Maria, na hata leo basi tunaamini ni makusudi ya Mungu kumtoa arudi kwake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee kabisa ambayo ametupatia kuendelea kuwa na Maria mpaka siku ya leo. Lakini la pili, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wamesafiri kutoka Arusha na Mungu amewafikisha hapa salama, wametulisha neno la Mungu. Ninaamini kila mmoja amebarikiwa kwa namna tofauti na kwa jinsi ambavyo umepokea. Ukiwa na kikombe unapokea kwa kiasi ya kikombe, ukiwa na ndoo unapokea kiasi ya ndoo, ukiwa na geleni unapokea kiasi ya geleni. Lakini naamini hakuna ambaye atakosa hata kijiko tu, lakini tuna tofautishwa na viwango vya imani namna ya kupokea. Lakini yote ya yote tunawashukuru watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Basi niendelee pia kutoa shukrani kwa niaba ya familia. Ni washukuru zaidi wale ambao wametoka kule Dar es Salaam. Si kazi rahisi kusafirisha mwili kutoka Dar es Salaam kufika hapa. Ni mbali sana na ni gharama kubwa, na walipambana kadri alivyoweza kuhakikisha kwamba wametoa mwili wa mpendwa dada yetu kutoka kule Dar es Salaam mpaka hapa. Tunawashukuru, na wale ambao wamefika, basi wale ambao hawajafika basi wapelekeni shukrani hizi. Familia walikuwa kina Eno na wengine, basi tunaomba muwapelekee shukrani za familia wale ambao walichangia.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana wafiwa. Nilikuwa na tangazo tu kwamba waliotoka Dar es Salaam tutaondoka kesho kurudi Dar es Salaam saa 2 asubuhi. Kama kutakuwa na changamoto ya mvua, gari haitafika hapa, itaishia pale Usagara. Sasa angalizo, ile gari haina buti ya mizigo, haibebi mzigo wa aina yoyote, inabeba abiria kama abiria. Kwa hiyo kesho asubuhi saa 2 waliotoka Dar es Salaam wote tutaondoka kurudi Dar es Salaam. Asanteni sana.